Eh?
Unasemaje?
Wewe mpira hujauona?
Nimeutazama.
Goli la tatu la Aziz Ki. Goli la tatu la Aziz Ki imechezewa faulo kabisa. Faulo ya wazi. Faulo ya wazi, refa kafanya kama haoni. Umenielewa? Eti anajifanya na balance. Una balance vipi wakati huyu tayari huyu alikuwa ameshamaki mpira, kacheza mpira? Kwa sababu ile ya mwanzo yeye lengo lake ni kubalance. Una balance vipi mtu kacheza tackling, kacheza mpira? Au sio bwana? Amekuja huku huyu kachezewa faulo, kaacha Aziz Ki anaenda kushinda goli.
Bado kwamba wewe unamtupia lawama nani mwamuzi?
Mwamuzi na anaona alikuwepo pale Alagija. Haya matatizo ya Alagija hajaanza leo, toka msimu ulioisha. Alifungiwa kwa ajili ya hii Azam. Alagija alifungiwa na ananisikia, alifungiwa kwa ajili ya Azam. Aliwapa penalty Yanga, Juma Shabani akafunga. Dakika za mwisho, dakika za mwisho, dakika za mwisho leo. Ngoja subiri. Dakika za mwisho, blaza wewe ni mtu wa mpira. Dakika za mwisho wamenyimwa penalty. Simenielewa blaza? Dakika za mwisho Azamu amenyimwa penalty. Umenielewa? Idris Mbombo. Idris Mbombo. Idris Mbombo penalty ile hawazi.
Umeambiwa bado hujasema.
Eti anakuambia oh, kwa nini hawape penalty mbili? Kwani sheria ya mpira hairuhusu kutoa penalty mbili? Sheria ya mpira hairuhusu kutoa penalty mbili?
Bado hujaongea, ongea vizuri.
Eh? Kwenye mpira ukifanya makosa hata penalty nne zinatolewa. Ili mradi inategemea na kosa umefanya. Ukifanya makosa hata penalty tano zinatolewa.
Bado leo unasema Azam FC hawakustahili kufungwa.
Hawakustahili hata kitu. Kwanza umemuona Faisal leo alivyogawa riski.
Lakini kipindi cha pili waliingia kwa uchovu sana.
Muda wote kanagawa riski Faisal, man of the match Faisal. Huyo Aucho kaja kuchafanya kazi moja tu. Umenielewa?
Unamsikia mwenzako?
Mimi huyu jamaa anamsikia.
Aucho kaja kucheza faulu tu.
Wewe tulia basi, tulia kwanza, tulia kwanza. Iko hivi. Iko hivi, iko hivi. Kwa Yanga kufungwa. Yanga kwanza watu wanatakiwa wajue kwamba oh jamani tulieni kwanza, tulieni. Yanga kushinda sio story. Yanga kushinda sio story. Isipokuwa tukifungwa ndio kwa story. Kwa mfano wanasema kwamba Ndaigire sio nani nani ule.
Ndagije.
Hakuna timu ambayo inapata shida sana kama ule refa akichezesha kama Yanga. Yaani Yanga tukichezesha huyu refa huwa anatuumiza sana.
Kwanza goli lile la tatu wanalolilalamikia washabiki, goli lile rafu ya kwanza kabisa kuchezewa alichezewa Aziz Ki.
Na ilikuwa yaani kwa kifupi ni kwamba
Kwa nini hakupuliza filimbi? Lakini kwaona kwamba ule mpira Aziz Ki kashaupoteza na rafu ile ya kupuliza filimbi, tunaendelea na mchezo, ule mpira ukanaswa. Ulivonaswa wakaona washabiki sasa wa Azam na washabiki wa Simba waonaona mpira ule umenaswa katika mazingira ya kilafulafu, kumbe ule mpira umenaswa, mpira unatolewa pasi ya mbele, mtu anaweka kambani, wanasema
Alafu sikiliza brother, sikiliza brother. Hivi kufungwa na labda sio mseme mchezaji. Hivi kufungwa na Aziz Ki ni jambo la ajabu? Aziz Ki kafunga wachezaji wangapi? Hao wenyewe wanaomlalamikia refa Simba hawa wametobolewa kama mara mbili nje na ndani, wamepigwa kule na wamepigwa hapa hapa Taifa. Wanamjua huyu Aziz Ki. Maana yake sio mtu wa kubahatisha, ni mtu ambaye anajua goli na kaa wapi na mpira unatakiwa upigweje. Leo Yanga tuistahili kushinda na tutaendelea kushinda. Kwa sababu gani? Nimesema jamani kwamba hivi Yanga tunaposhinda, tunapofungwa huwa ni story kubwa sana. Lakini sisi kushinda ni jambo la kawaida tu.
Bwana Pacome leo amezurura sana uwanjani. Ameupiga.
sasa umeuona kamaliza shughuli yote,
Pacome jamani, Pacome, ngoja kwanza, tulie kwanza. Pacome ni mtu ambaye anacheza na mpira ambao uko kwenye damu yake. Yule ni mtu anayejua hivi kuna pasi hata moja ambayo Pacome kakosea. Ka clear vitu vingi sana pale. Na ni mtu ambaye anafuta sana makosa pale mbele hivi. Bado kuna kitu kimoja tu pale mbele, tukishapata tukimaliza tu hapa, tunafunga magoli 800 hapa. Mimi naambieni.
Magoli.
Magoli 800. Pembeni kuna Aziz Ki, kuna Maxi, kuna Pacome. Sasa leo kuna watu ambao wanapanda wanarudi, wanapanda wanarudi, unashindwa kujua huyu ni beki au ni forward.
tupate mtu mkatili.
Yao yao. Hakuwepo leo. Baadaye kuna mtu msiribaji pale ameingia baadaye. Sema mjui watu hawamchukulii kimaanani. Kuna mtu anaitwa Zawadi Mauya. Yule wote tukishamaliza kazi tunamweka pale katikati. Kwa hiyo nasema kwamba game ya Azam tumemaliza. Wewe wenyewe sio kwa kupiga mahesabu. Game ya Azam sisi tushamaliza. Tunawasubiri hao. Watakuja tuwapiga. Kuna Singida Big Star na kuna Coastal Union. Tukimaliza tunaenda kimataifa. Sisi ndio kimataifa. Hapa tunasafisha safisha njia kwa ajili ya kwenda wapi? Kwenda kule kimataifa zaidi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba leo tumemaliza kazi yetu vizuri. Wenye kuumia Panadol zipo na dawa mbalimbali za maumivu wanaweza kutulia. Mimi ndio Chris Nyamonge, mwenyekiti wa tawi la Mwenge Yanga. Asanteni sana.